Mbinguni hakuna kitu kidhaifu. Mbinguni hakuna kitu kidhaifu. Nasema hivi, chochote kilichotoka kwa Mungu kina utukufu wa Mungu, kimebeba nguvu ya Mungu, kimebeba uwezo wa Mungu. Chochote. Fimbo iliyotoka kwa Mungu haiwezi kulingana na fimbo iliyotoka kichakani. Nasema hivi, Musa alipopewa fimbo na Mungu, okay, alikuwa mchungaji, lakini Mungu alimpa fimbo. Ile fimbo ilikuwa ni fimbo, lakini ilifanya vitu vikubwa ambavyo fimbo zingine zote haziwezi kufanya. Kalamu iliyotoka kwa Mungu sio kalamu ya kawaida. Wimbo uliotoka kwa Mungu sio wimbo wa kawaida. Muziki uliotoka kwa Mungu sio muziki wa kawaida. Neno ambalo limetoka kwa Mungu sio neno la kawaida. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Waliompokea nani? Roho Mtakatifu.